Wakati ukitafakari hayo ya Kagera, tuelekee Mbeya sasa ambapo watu wanne wamejeruhiwa baada ya kutokea mapigano baina ya wakulima na wafugaji yaliyozuka katika vijiji vya Matebete na Igumbilo wilayani Mbarali mkoani Mbeya.
Kufuatia mapigano hayo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ameuagiza uongozi wa wilaya Mbarali kuwakutanisha pande zote mbili zinazohasimiana ili kutafuta suluhu ya mgogoro huo. Mwandishi wetu huko ni Hosea Cheo ambaye ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kutoelewana baina ya wakulima na wafugaji kumezuka katika vijiji vya Igumbilo na Matebete kata ya Chimala wilayani Mbarali. Wakulima wanne wamejeruhiwa vibaya.
Ile tunataka kutoka tu, nikashangaa ng'ombe zaidi ya 500 ziko mbele yetu. Nasema jamani, mbona ng'ombe zinaingia bila utaratibu zinakuja huku? Au kuna tatizo? Jamaa zangu Hansi pamoja na mwanae wakawa wametoka, wanasema hawa jamaa wana kawaida fanya nini? Vurugu. Wakaanza kukimbia. Mimi na allergy ya mguu ilivunjika mwaka jana sehemu mbili kwenye mguu. Nikasema hata nikianza kukimbia mimi mbona nitaumia zaidi? Nikakaa chini. Sijakaa sawa, nashangaa sema wewe lazima uwawe kwa sababu nyinyi ndio mnayekamata ng'ombe mnazipeleka ofisini. Kwa hiyo walinipiga zeni nikazimia.
Nao wafugaji kwa upande wao wakamweleza mkuu wa mkoa Amos Makalla yaliyopo katika shughuli zao za ufugaji hapa kijijini.
Tatizo letu sisi wafugaji wa Matebete tuna ranchi lakini hatuna maji. Tatizo kubwa ni maji hatuna.
Kwa maana ya Matebete kweli wanasema kwa tuna ile ranchi. Ni kweli kabisa ni ranchi moja kubwa lakini haina miundombinu kama nilivyosema wenzangu. Lakini sera ya nchi hii kwamba mtu unatakiwa utengeneze mwenyewe.
Wanapata wananchi wa kijiji cha Igumbilo na Chimala nzima. Yaani cha msingi kikubwa Masai atajitetea kwake, kila mtu atajitetea anavyoweza yeye. Ila cha msingi tupeane mipaka. Kama wao walishapewa ranchi ya kulisha ng'ombe, hata kama hakuna maji watafute maji watakapoyajua wao.
Baada ya kuwasikiliza wananchi wa vijiji hivi viwili vya Matebete na Igumbilo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla akatoa maelekezo.
Hakikisheni halmashauri, mkurugenzi, afisa mifugo, natoa wiki moja muwe mmeenda kushughulikia lambo kule wapate maji, na mimi mwenyewe nitafika huko wanakosema kuona hiyo hali, nitafika huko. Kwa hiyo katika wiki moja hakikisheni mnafanya, kama ni swala la lambo, kama sijui kuongeza si maji, sijui kuongeza hayo mabirika, shughulikeni, kwa sababu kinachotuletea matatizo ni watu kutoka kijiji kimoja kuja katika kijiji hicho. Sasa hiyo sababu kwa sasa naisitisha kwamba hakuna mawasiliano kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeridhia leo hapa.
Kwa kweli ni uamuzi mzuri, sisi tutaufuatilia na utatekelezwa. Hii itaondoa kabisa mgogoro kati ya wakulima na wafugaji.
Kutoka hapa Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.